Shangazi. Haya tena mnaenda wapi na mifuko?
Mwanangu, tulikuwa tunaenda kufua.
Sasa mtaendaje kufua hali ya kuwa kuna mdada wa kazi humu ndani? Yeye atafanya kazi gani sasa mnyinyi mkienda kufua?
Siku moja moja kumsaidia kazi.
Hey, shangazi. Mbona mnanipa mashaka? Inaonekana kama mnataka kutoroka.
Eti hivi tunatoroka sisi? Unaona tutoroki.
Hizi nguo ziacheni hapo, Bahati atakuja kuzifua. Sawa. Haya, twendeni ndani.
Aya, ifi yangu niambie, tunafanyaje fanyaje hapa?
Wifi yangu, tutafute mlango tuondoke. Mimi nimeshachoka wifi yangu. Mimi nitakuja kufa hapa, huyu baba anitupe niwe na mambwa. Mimi nipeleke kijijini, nimechoka.
Maana huyu mtoto alikuwa anatuona, huyu mtoto alikuwa anaota, huyu mtoto inakuwa bado kidogo tutuondoke.
Usifurahie nyumba yenu imezungukwa na mavitu ya kizungu, sijui ni vitu gani. Hebu angalia kama hicho kibakuli hapo juu, sijui cha nini. Ukuta wanatuona, wanatusikia tunavyoongea.
Katika siku uliongea neno zuri, yani leo umeongea pointi. Yani tufanye juu chini tupate kuondoka. Maana huyu baba huyu kalifika hapa. Unajua kalifika hapa. Nimemchoka, nimemkinai na mambo yake. Kanichosha. Yaani namchukia, simpendi. Yaani laiti kama mimi ningekuwa Zilali ndo mtoa roho. Huyu baba saizi afiki kokote. Yaani hata saa 7 singefika. Japokuwa nataka niende kijijini, ya hapa mimi nikifu Kariakoo. Yaani nitaondoka bila kuiona Kariakoo, roho yangu itaniuma hatari. Ugonjwa wako ndio ulikuwa mimi kibali cha kutoka kijijini kuja mjini ili mradi nikapate kuiona Kariakoo. Yaani niondoke bila kuiona Kariakoo. Hivi kweli?
Unang'ang'ania kwenda Kariakoo. Ukienda kupotea ukalia yenyewe, Kariakoo yenyewe kubwa. Una nauli ya kwenda Kariakoo wewe? Atakupeleka nani Kariakoo nikwambie wewe? Wanachuna ngozi huko, utakwenda kuchuna ngozi wewe. Turudi nyumbani.
Yaani roho yangu inaniuma hatari, roho yangu inaniuma hatari. Yaani nimesema niondoke kijijini bila kuiona Kariakoo kweli? Hata kushika mchanga leo nipate baraka Kariakoo kweli jamani, ni swala jamani.
Acha kelele bwana. Wewe shauri yako bwana. Umekuja kwa ajili ya kuuguza ugonjwa, lakini hutaki kung'ang'ania Kariakoo, Kariakoo. Sijui kuna nini ulichokificha huko, unakujua wewe.
Hivi yangu haiwezekani.
Ngoja yule baba kusikia. Jamani bwana, usipige kelele kwa nyumba ya watu bwana wewe nini lakini?
Basi nalia, nalia kidogo kidogo ili nisinisikie. Huyu baba nimekuwa na leo jamani, kiasi jamani.
Mbona uko hivyo lakini wifi wewe? Kabisa. Ngoja yule baba akusikie. Utalala nje leo nakwambia wewe.
Basi. Ai basi sili.
Anakuja kukufukuza kwa nyumba yako unamkimbia wewe.
Sili.
Hebu jamani bwana.
Sili. Sili mimi sili.
Watu wengine manzima saa hiyo sijui. Kimeleta nini mimi huku mimi jamani huku leo mimi najuta mimi.
Lengo langu lilikuwa si kuleta ugonjwa tu, lengo langu kaione Kariakoo mwenzio. Sijawahi kuiona, naisikia tu kwenye maredio, tena kwenye TV kuangalia majirani. Naiona Kariakoo leo nataka kaione live. Baba ananifanyia fitina mimi. Ananifanyia roho mbaya hata mimi jamani, ananifanyia roho mbaya sana kuiona Kariakoo kweli jamani.
Bosi, unajua kuwa mama mkwe wako na shangazi yako wanatamani kuondoka hata leo, ila mke wako ndo anawazuia.
Unamaanisha nini?
Juzi walibeba mabegi, lakini mke wako ndo aliwarudisha ndani.
Shifa hataki mama yake aondoke.
Ndiyo bosi.
Okay, sawa, nashukuru. Sasa nakutuma, naomba ukae nao makini, nikusanyie update zao zote, maana nina wasiwasi Unaweza akawa wachawi. Na kutegemea, usiniangushe.
Sawa bosi.
Una kingine?
Sina kingine.
Mama pamoja na shangazi, leo nimewaiteni hapa kwa jambo moja. Nimekuja hapa niwatambulishe kwamba yule ndo mume wangu, baba watoto wangu, kipenzi changu.
We Shifa wewe. Baba huyu, nimjua mimi siku zile alivyotukaribisha hapa. Maana sio kutukaribisha bali alitusuuza. Hey, haki ya Mungu kweli, binadamu siku zote wanaenda mbele na kurudi nyuma. Baba huyu katusamee yale yote yale. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia. Leo baba huyu kawa mstaarabu, kawa mtu mwelevu. Kumbe nilikuwa namtafsiri vibaya mkwe wangu, maskini ya Mungu. Mwenyezi Mungu nakuomba mkwe wangu mjalie kila laheri. Lea shari yote ampitie mkono wa kushoto. Mwenyezi Mungu nakuomba umbadilishe nafsi hivyo hivyo, asibadilike, asiwe na roho dhaifu. Mwenyezi Mungu nakuomba umbadilishe mkwe wangu, aendelee kutuweka hapa nyumbani kwake tukae kwa kujinafasi. Kukaa kunenepa niwe kama hivi yangu. Jamani baba yangu.
We mama. Hebu jaribu kubadilisha dua. Omba dua ya kuondoka, sio kuendelea kuwepo hapa. Sawa?
Mimi kwambia ifi yangu, ule nazi ya mdondo haibadiliki. Unang'ang'ania kuongea maneno yote kwa nyumba yatu unaingiza dua kama hiyo. Unajua wenyewe wanaswali hapa. Mwanamke wewe una matatizo. Shifa mwanangu, nipe nauli mama, nirudi nyumbani. Mimi nimechoka na hivi visa vya humu nyumbani mwako.
Mama mkwe, hebu jaribu kujitambua na kujielewa. Hapa upo kwa mwanao wa kike, sio wa kiume. Mimi sio mwanao. Nimemuoa Shifa, sijakuoa wewe. Mimi unathubutu kunitukana? Mimi nazia mdondo? Tusivunjiane heshima. Shangazi, fanya haraka iwezekanavyo uweze kuomba dua ya kufika salama nyumbani kwenu.
Mume wangu.
Koma.
Hivi mimi nimemkosea nini Mungu? Ina maana mume wangu anashindwa kuelewa thamani ya wazazi wangu? Da, nitamsaidiaje mama yangu? Mume wangu mwenyewe ndio kuwa namtegemea, hataki kuona hata usoni mwake. Ee Mwenyezi Mungu, nionyeshe njia sahihi ya kumsaidia mama yangu.
Wewe bosi, unaona kulialia huku ndo unamaliza tatizo, si ndio? Mme ashakwambia kwamba hawataki wazazi wako, si wafukuze? Umekaa tu hapo unawaza unawaza. Mfukuze mama yako na shangazi yako. Angalia kwanza, nyumba ishakuwa nzito, harufu imejaa kila kona, hata utadeki utakavyodeki, harufu bado inabaki.
Mpumbavu wewe. Koma kuniingilia katika mambo yangu. Mengine ya kupita basi. Mbona unapenda kufuatilia fuatilia wazazi wangu? Wanakuhusu nini? Wewe unachotakiwa uangalie ni mshahara wako tu na sio kingine. Mambo ya familia yangu niachie mimi. Mengine ya kupita, angalia mshahara wako tu na kazi zako ufanye kwa makini. Mengine achana nayo. Na hisi umenielewa? Hivyo ni mpumbavu nini? Bahati, usipokuwa makini na kazi zako na acha kunifuatilia fuatilia, utaondoka humu ndani. Na sasa hivi sio mara ya kwanza au mara ya pili kukwambia. Kuwa makini. Mengine hayakuhusu.